TV3. TV3. Game on.
Zaidi kucheza jackpot na Betway mwanamichezo kwa shilingi jero tu. Sasa itakuwa nzuri zaidi kama utatembelea website yao ambayo ni www.betway.co.tz. Itakuwa poa na itakuwa nzuri zaidi, lakini kumbuka kwamba vigezo na masharti kuzingatiwa, hairuhusiwi chini ya umri wa miaka 18. Uzuri kwamba tuko na Bwana Kevi hapa, bosi mwenyewe kutoka Betway. Karibu sana.
Asante sana Grace.
Imekuwa ni wakati mzuri pia na wakati poa kabisa kupatikana kwa mshindi zaidi. Itakuwa nzuri zaidi pia kama utatutambulisha pia, lakini kwa kwanza pia imekuwa furaha kwa kiasi gani zaidi Betway kupata mshindi wa kiasi kikubwa zaidi cha pesa kama hiki katika jackpot hii ya milioni 250.
Nadhani tulikutana hapa Disemba.
Pasina shaka, yes.
Yes, wakati tunaleta ile promotion yetu ya AFCON, lakini pia tulikuwa tumetoka kupata mshindi wa milioni 250.
Yes, nakumbuka.
Kwa hiyo Disemba 7 tunakuja tena Januari 250 imeondoka na ni furaha. Lakini surprise mbili kubwa ni kwamba mshindi wa kwanza alitoka Ruvuma, mshindi wa pili katoka Ruvuma.
Ndio.
Mshindi huyu wa pili bwana kazaliwa tarehe 11 mwezi wa pili, siku aliyoshinda hii jackpot.
Wow.
Kwa hiyo kwa bahati ni siku yake ya kuzaliwa, naona amejizawadia zawadi ya birthday. Mimi napenda kwa sababu inatuongezea credibility Betway.
Ndio.
Ushindi mkubwa huko Betway pekee. Unacheza jero unapata milioni 250. Lakini kwetu pia bado tuna bilioni 5 tunatafuta mshindi. Wa Tanzania kwa jero jamani, fukuzieni bilioni 5 tunaomba.
Sawa kabisa. Kwanza mimi nikupongeze sana bwana.
Yes.
Kuna baadhi ya watu huwa waga siku za birthday zao. Mwingine anasema birthday yangu itaje zawadi ya gari, mwingine nitafanya hivi, mwingine nitafanya kile, mwingine nitafanya hivi. Imekuwa ni surprise pia. Mimi nikupe hongera tena kwa mara nyingine.
Asante sana.
Kwa majina kwanza unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Peter Lupembe.
Peter. Ah, una jina kama la anko wangu.
Umeanza kujenga undugu sasa.
Bwana Peter, hongera kwa kujinyakulia kiasi cha shilingi milioni 250. Safari yako ya kubashiri ilianza vipi na mpaka leo hii pia umejinyakulia kiasi kikubwa zaidi cha pesa na Betway Tanzania?
Asante. Safari yangu ya kubashiri, kwanza niliwafahamu Betway kupitia hii mitandao ya kijamii Instagram.
Okay.
Na nishawahi kujaribu kipindi cha nyuma.
No.
Ilikuwa Jumamosi hii ya tarehe 10. Ambapo nilikuwa nimekaa naperuzi Instagram, nikaona tangazo tena la Betway, nikakumbuka kwamba kuna jackpot. Jackpot ya milioni 250. Nikatamani, nikasema nikiipata hii hela. Kwa hiyo sasa ngoja nijaribu. Sikuwa natarajia zaidi au kuexpect ushindi. Ila nikasema ngoja nijaribu. Basi nikawa nimeweka ubashiri hapo wa mechi 13, hii jackpot ya mchongo. Nashukuru Mungu, zile mechi zilikuwa zinafanyika siku mbili, Jumamosi na Jumapili. Siku ya Jumapili nimetoka kwenye mizunguko yangu kwa ya shambani. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya finali ya AFCON, Ivory Coast na Nigeria.
Okay.
Naangalia pale mechi nikakumbuka jana nimeshiriki jackpot. Ngoja niingie kucheki matokeo. Basi ile naingia nakuta mechi 12 zimeshatiki. Bado kuna mechi moja ilikuwa inaanza. Mechi ya mwisho ilikuwa mechi ya Monaco na Nice.
Ambayo ilikuwa nani na nani? Okay.
Ya, ilibidi ni shift kutoka AFCON kwenda ligi ya Ufaransa. Kwa sababu ilikuwa kama ikiisha kama ninavyotaka ndio hivyo nimeshinda. Nashukuru Mungu ilienda vizuri mpaka dakika ya mwisho. Sikuamini.
Amezungumza Bwana Calvin kwamba ilikuwa ni siku ya birthday yako, lakini natamani zaidi kufahamu kitu kutoka kwako. Ulikuwa katika mishemishe zako mashambani, ni mkulima?
Ya, najishughulisha na kilimo. Yeah.
Sasa kilimo, kilimo ni kipana zaidi. Nini hasa, mazao gani hasa, mpunga, mahindi?
Okay. Ni kilimo cha mahindi.
Mahindi, marazi.
Yeah.
Sawa. Wakati labda unapata hicho kiasi ama unakuwa kwamba rasmi sasa wewe ndo mshindi, nini ambacho ulikifikiria kwa mara ya kwanza? Sawa, pengine utaongezea kwenye biashara, kwenye ukulima huku, kwenye kilimo, lakini pasina shaka kuna kitu zaidi ambacho ulifikiria kwamba hii pesa naweza nikafanyia 1 2 3 na 4 5 6.
Of course Milioni 250 ni fedha nyingi.
Kabisa.
Kwa namna moja au nyingine, kwanza inaenda kubadilisha maisha yangu. Nilikuwa nimewaza katika shughuli zangu za kilimo, kufanya kilimo ile in large scale. Kwa hiyo kwa fedha hizi cha kwanza zinaenda kuniboost kwenye kilimo ambacho nilikuwa nafanya. Maana nilikuwa nafanya tu ile cha chini. Lakini pia maisha yangu yanabadilika. Maana natarajia ujenzi, nyumba, usafiri. Yeah, kwa hiyo maisha yanabadilika kabisa.
Familia labda una mke, una watoto?
Yeah, nina mke na watoto.
Ni vitu.
Yeah.
Okay. Sawa. Lakini kubwa zaidi ambalo wewe unaweza ukaa kama wakala sasa, basi na shaka. Kwa sababu ni Betway ambao wanatoa pesa kabisa kiuhakika, si ile porojo kusema kwamba oh, kibashiri hupewi pesa zako, pesa uko nazo. Nini ambacho unamwambia hapa mtu ambaye anatamani kuweka ubashiri lakini anahofia ya kwamba yani mimi ni kwa shilingi jero tu ya Kitanzania naweza kuja kuwa bilionea wa kupata shilingi milioni 250?
Mimi cha kwanza na wasifu Betway, sio Waswahili, hawana mbambamba. Mwanzoni nilikuwa kama siamini, lakini from the way nilivyoshiriki, matokeo yalivyotoka, ninavyowasiliana mpaka kufikia hapa, hii kitu niwaambia watu ni halisi na kila mtu ana iko chance ya kushinda, kwa sababu mimi nimeona. Yeah, hii ni halisi.
Sawa. Ni mechi gani ambayo mimi natamani kufahamu, mechi zipi ambazo zilikuwa zinakupa kimuyemuye kwamba hizi mbona kama nina wasiwasi fulani? Hiyo moja. Mbili, Betway uzuri pia kwamba ukiona kama kuna kitu kama kuna mechi una matata nazo, unaweza kidogo kaokoa pesa zako zile. Wewe ukuwa na hiyo kwamba hizi zinanipa wasiwasi, kwa nini nisiokoe pesa yangu hata leo nichukue hii? Kwa sababu hapa nakomaa nataka kuchukua milioni 250.
Mechi ambayo kwanza ilinipa wakati mgumu sana ilikuwa ni mechi ya Bayern na Bayer Leverkusen na Bayern Munich. Kiangalia fomu ya Bayern Munich lakini na Bayer Leverkusen nao walivyokuja, ilinipa wakati mgumu sana. Lakini mechi ambayo imenipa shida, niliangalia almost muda mwingi nikiwa nimesimama, ni ile mechi ya mwisho ya Nice na Monaco. Hiyo mechi sijawahi actually kushuhudia mechi zao hizi, sio mpenzi wa ligi ya Ufaransa, lakini ile mechi ilinitesa mpaka inakuja kuisha, kwa sababu ndio ilikuwa mechi ambayo ina determine ushindi wangu.
Okay.
Yeah.
Sawa, mimi ni kushukuru sana, lakini wanasema kwamba matajiri hawasikii joto. Kweli joto lipo. Hongera sana.
Asante sana.
Asante sana pia Bwana Calvin kwa kujumuika nasi hapa.
Yes. Asante sana.
Pasina shaka washindi wengine na wengine pia watakuwa wanakuja hapa ili kufahamu kwamba ni Betway ambao wanatoa pesa kiuhakika zaidi, wala hakuna tantarira.
Yes.
TV3, TV3, Game on.